Na pia vile vile tupate darasa kwa mti wa mzalia nyuma kama unavyoona katika picha aloambatanisha. Naomba nisikilize mwanzo mwisho na kwenda haraka haraka, yani naenda katika pointi tu, sina yale maelezo mapya ya kuwapotezea watu MB zao. Na mti unaitwa mzalia nyuma kama unavyoiona, lakini kwa wale ambao wasioona vizuri unaweza ukacheki WhatsApp kwa namba ambazo nitazitaja mwisho wa video. Lakini maelezo kwa audio naomba yachukue. Ukija WhatsApp pale wewe tena usiulize tena sijui unatibu nini unatibu nini, wewe niambie nitumie picha tu kutumia, kwa sababu hapa mimi nakuwa namaliza kila kitu, ila kwa wale wasiouona vizuri ndio mimi nawasaidia hivyo. Naam. Pia vile vile ni tiba ya tumbo linauma kwa wale wenye tatizo tiba tumbo la kuuma, chemsha kunywa ndani ya siku moja mambo yatakuwa, yani mara moja tu mambo yatakuwa mazuri. Kiungulia mara moja tu mambo yatakuwa mazuri. Wengine wanauliza ujazo wewe mwenyewe utadia hata kikombe cha kahawa kile kunywa mambo yatakuwa mazuri. Tibu UTI sugu kwa wale wenye tatizo ya UTI, wanaenda hospitali wengine na chomo chomo masindano, lakini tatizo bado lipo tu. Wa UTI sugu kabisa ya da shida tupo, basi tumia kwa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile tiba ya saratani ya titi, tumia kwa mwenye saratani ya titi, tumia kunywa na tumia kushia kwenye hiyo titi. Pia usafisha mwili nusu mikosi, cha kufanya chuma majani yake wewe ufikiche, tumia kuoga asubuhi na jioni. Fanya hivyo siku 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Katika kuoga unaoga kwa manuizo, sio unaoga oga, unatakiwa uoge kwa manuizo husika. Kwanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, ama madhumuni yangu kwa kuoga kwa hii kwa lengo hitaji nuksi mikosi iondoke, nyota ing'ae, nikubalike, nionekane, nipendwe, nithaminiwe, nikubalike, mambo yanyoke. Fanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri. Na mambo kama hayajakuwa mazuri, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukazidi kunifuatia kwa dawa ambazo zingine tofauti, lakini hii itasaidia vizuri na ina marejesho mazuri tu. Dawa mapenzi, biashara katika mapenzi, hamna bini fafanue kidogo, nikienda falsafa. Dawa mapenzi, katika mapenzi kuna watu kwamba wameachana. Katika kuachana kuna wengine wanahitaji mpenzi, lakini mpenzi ana mambo mengi. Katika kuachana hapo nataka utumie majani yake hayo yakaushe unga wake. Kama unataka kumrudisha utumie kuchoma, manuzo unajua mwenyewe. Na katika unataka mpenzi basi utatumia hivyo kuchoma, manuizo unajua mwenyewe. Katika biashara utatumia kuchoma, manuizo unajua mwenyewe. Haya, faida nyingine kuondoa mawe kwenye figo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kutibu homa ya ini pia tumia tu kuchemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kukata damu kwenye jeraha ambayo inazidi kutoa damu, ambayo kwa mazuri zaidi. Utibu malaria, chemsha kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Utibu tifodi, chemsha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na vile vile wale wanaosikia maumivu wakati wa jimai, tumia dawa hii kuchemsha kunywa, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kukatisha harufu mbaya kwenye vagina, tumia vile vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na kwa wewe ambaye mmea huu hujauona vizuri, naomba chukua namba hii, cheki WhatsApp hapo fasta kabisa, mimi nitakutumia 0765624921. Ni cheki WhatsApp, mimi nitakutumia. Na.